وزينت بالملابس الفاخرة التي تسمونها شيلة، ثم يرسل المصورون صورهما إلى الشبكات المختلفة الاجتماعية وإلى درشة جماعية، وهناك يجري ما يجري، وهذا لا يجوز شرعا، لأن الإسلام هو اتباع لا ابتداع ولا اتباع الهوى والشهوات. وإليك موقف الإسلام في عقد النكاح وما رخصه للفرح به. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعلنوا النكاح واضربوا عليه بالغربال. أخرجه ابن ماجه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد واضربوا عليه بالدفوف. أخرجه الإمام الترمذي. Mambo yenye kuharamishwa yenye kutuka katika baadhi ya sherehe za harusi hakika yamekuwa mengi katika zama zetu hizi, mambo yanayotofautiana na sheria tukufu ya Kiislamu yenye kufanyika usiku wa harusi za baadhi ya watu kwa kuigiza ustaarabu na tamaduni za kisasa ambazo zinapingana pamoja na mafundisho ya dini ya Kiislamu. Na hayo mambo yenye kuharamishwa ni mengi, na sisi tutataja akitaka Mwenyezi Mungu baadhi katika hayo. Tunasema imekuwa ni kawaida katika zama zetu hizi kuingia bwana harusi pamoja na wapambe wake katika chumba cha bibi harusi pamoja na wapiga picha na watu wa moving camera. Kisha anamwambia wapambe wa bwana harusi, mfunua uso wake na mtizame, je, ndiye yeye? Na hali ya kuwa bwana harusi Muziki na kucheza huko kutakapokuwa juu ya kutizama wanaume walio watu kando ni katika munkari mkubwa zaidi, na kutakapokuwa katika mahali maalum kwa wanawake tu, bora ni kuzuia vile vile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Ajma'at al-ummatu al-islamiyyah ala wujubi al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, li'annahu min al-ma'lum annahu la hayata lil-islam illa bihima, ولهذا جعل الله الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مسؤولية للأمة المسلمة بأسرها. فبمقتضى هذا الكلام يجب على كل مسلم ومسلمة أن يأمر بالمعروف حسب قدرته، إما باليد أو باللسان أو بالقلب. يا أسفا على ما فرطنا في جنب الله والرسول صلى الله عليه وسلم، حيث قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه الإمام مسلم. وروي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله ليسأل العبد يوم القيامة حتى يقول: ما منعك إذ رأيت المنكر أن تنكره؟ وما منا من أحد إلا وهو يقدر على تغيير المنكر بالقلب، وهذا لا عذر لأحد في تركه. فإذا قوي إيمانه غيره بلسانه على حسب قدرته، وإذا قوي إيمانه غيره بيده. وانطلاقا من أهمية وظيفة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لا غير، ذكر القرآن الكريم خيرية هذه الأمة. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. صدق الله العظيم. وهذه الأمة هي التي وفقت لهذه المنقبة العظيمة. قال بعض العلماء في بيان أهمية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر: هو القطب الأعظم في الدين، وهو الأمر المهم الذي بعث الله له النبيين أجمعين، ولو طوي بساطه لفشت الضلالة وشاعت الجهالة واستشرى الفساد وخربت البلاد وهلك العباد. Kuamrisha mema na kukataza maovu. Umepatana umma wa Kiislamu juu ya kupasa kuamrisha mema na kukataza maovu, kwa kwamba mambo yalivyo ni katika lenye kujulikana kwamba hapana uhai kwa Uislamu ila kwa kuamrisha mema na kukataza maovu. Na kwa ajili ya hili amejaalia Mwenyezi Mungu kuamrisha mema na kukataza maovu ni jukumu la umma wa Kiislamu wote. Na kwa mahukumilio ya maneno haya kunapasa juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke Kuamrisha mema kiasi cha uwezo wake, imma kwa mkono au kwa ulimi au kwa moyo. Masikitiko yangu juu ya lile ambalo tumezembea katika upande wa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuona katika nyinyi munkar basi na uondoshe kwa mkono wake, akitoweza kuondosha kwa mkono na uondoshe kwa ulimi wake, akitoweza kuondosha kwa ulimi na uondoshe kwa moyo wake, na hilo ni unyonge wa imani. Na imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwelewe radhi, amesema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa anasema, hakika Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuuliza mja mpaka atasema, ni jambo gani limekuzuia wewe wakati ulipoona munkari kuukanusha? Na hapana katika sisi mtu yeyote ila hali ya kuwa anaweza kuondosha munkari kwa moyo, na kuondosha munkari kwa moyo hapana udhuru kwa mtu yeyote katika kuacha. Basi itakapokuwa na nguvu imani ya mtu, ataondosha munkari kwa ulimi wake juu ya kiasi cha uwezo wake, na itakapokuwa na nguvu imani yake ataondosha munkari kwa mkono wake. Na kutokana na umuhimu wa kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, hapana vingine, imetaja Qur'an tukufu ubora wa umma huu. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, mmekuwa tangu mlipoamini ni umma bora uliotolewa kwa watu, kwa vile mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Na umma huu ndio ambao umewafikishwa kwa kitendo hiki kitukufu kikubwa. Imesema baadhi ya wanazuoni katika kuweka wazi umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Kuamrisha mema ndiyo mtikati mkubwa katika dini na ndiyo jambo muhimu ambalo amewapeleka Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo mitume wote. Na lau la kunjwa jamvi la kuamrisha mema, basi ungelienea upotevu na ungelidhihiri ujinga na ungelikuwa mkubwa uharibifu, na ingelibomoka miji na ingeliangamia waja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madaratu ittibai lhawa washahawat. Inna ittibaa lhawa manshau lmaasi walbidai waliradi anil haqi. Faman istarsala biittibai shahawatihi wa ataa nafsahu wa hawaha jarrathu ila almaasi wal atham wa awqa'athu fi mukhalafati shar'i llahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighayri hudan min Allah. Wa qala ta'ala: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu: alhawa ilahun yu'badu fil ard. Wa tala qawluhu ta'ala: ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: ma tahta dhilli as-samai ilahun yu'badu a'zamu 'inda Allah ta'ala min hawa muttaba wattiba'u al-hawa wash-shahawat. Libni Adam alladhi karramahu Allah, haythu qala: walaqad karramna bani Adam. Al-aya. Dha'fun la yaliqu bihi wa khusranu wa dalal wa ubudiyatun li ghairi Allah azza wa jalla, wa hadha Walibadatu hiya linqiyadu walkhudu' faman inqada lihawahu wa khada'a lishahwatihi faqad asbaha abadan laha, wa innal hawa washahawati la tazalu bil insan hatta tatamakkana minhu wa tusaytira alayhi, fala yasduru fi tasarrufatihi illa anha wala ya'tamiru illa biamriha, wa in khalafa fikrahu wa aqlahu wa naqadha ma'rifatahu wa ilmahu. Wa hakadha tajidu abadata alhawa yaghmuduna a'yunahum an ru'yati alhaq wa yusimmuna adhanahum an samaihi, fala ya'rifuna istiqamatan wala yahtaduna sabila. Madhara ya kufuata mapenzi ya nafsi na matamanio. Hakika kufuata mapenzi ya nafsi ndio asili ya maasi na bidaa na kuipuuza haki. Mwenye kupumbazika kwa kufuata matamanio yake na akaitii nafsi yake na mapenzi yake, yatamvuta kwenye kutenda maasi na dhambi, na yatamwingiza katika kuhalifu sheria ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Ni nani mpotovu zaidi kuliko yule ambaye amefuata mapenzi ya nafsi yake kwa usiokuwa mwongozo unaotoka kwa Mwenyezi Mungu? Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Na watahadhari wale ambao wanahalifu amri za Mwenyezi Mungu kuwapata wao fitna au kuwapata wao adhabu yenye kutia uchungu. Amesema Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwelewe radhi, mapenzi ya nafsi ni Mola anayeabudiwa katika ardhi. Na akasoma Ibn Abbas neno la Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Je, unamuona mwenye kumfanya Mola wake ni mapenzi yake? Na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hapana chini ya kivuli cha mbingu Mola anayeabudiwa aliye mkubwa zaidi kwa dhambi mbele za Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kuliko mapenzi yenye kufuatwa. Na kufuata mapenzi ya nafsi na matamanio kwa mwanadamu ambaye amemtukuza Mwenyezi Mungu. Wakati aliposema Mwenyezi Mungu, na hapa hakika tumemtukuza mwanadamu. Isome aya hiyo. Ni unyonge ambao haupendezi kwake, na ni hasara na ni upotevu, na ni utumwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na kufuata mapenzi ya nafsi ni dhuluma na ni kupetuka mpaka, na ibada ni kufuata na kunyenyekea. Mwenye kufuata mapenzi ya nafsi yake na akanyenyekea matamanio yake, hakika amekuwa ni mja wa mapenzi yake. Na hakika mapenzi ya nafsi na matamanio hayachi kuwa na mtu mpaka anamuweza na anamtawala. Hathibiti katika kutekeleza kwake ila kutokana na mapenzi ya nafsi yake. Hafuati ila amri yake, yajapo khalifiana fikra yake na akili yake, na yakapingana na kujua kwake na elimu yake. Na kama hivi utakuta wenye kuabudu mapenzi ya nafsi wanafumba macho yao kuyafumbia na kuiona haki, na wanatia uziwi masikio yao na kuisikia haki. Hawajui kulingana sawa wala hawaongoki katika njia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum.